Mambo.
Safi poa dada.
Poa. E bwana, katika harakati zangu leo hii ni Binti Kigoma TV na huyu mnayemuona mbele ni mwanaharakati mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, lakini nilivyokuwa na nimeshuka daladala natembea naelekea kwangu, nikakutana naye huyu kaka kaniomba shilingi 100. Alivyoniomba shilingi 100, maelezo yake tu alivyoanza kuongea nikaona kama mbona kama ana akili nyingi hivi, lakini ukimwangalia unaweza ukadhani ni chizi au ni mtu gani. Nikaanza naye kupiga naye story, lakini mtu anaonekana ana akili nyingi. Hebu kwanza tumfahamu ni nani, anatokea wapi na kwa nini anaishi kwenye mazingira ambayo tunamuona nayo au mimi nimemkuta nayo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruni dada, Haruni Mpuma.
Aluni, unatokea mkoa gani? Usishike mic.
Mimi natoka mkoa wa Morogoro. Nilikuja huku, nilifika hospitali, bibi yangu babu yangu waisha kufaga. Lakini nikafika pale hospitali Mirembe nikatibiwa, nikanywa dawa. Sikuwa na mgonjwa sana, lakini matatizo tu ya kimaisha naona sikuweza kujitegemea kufikia mahali kutaka kuchukua mwanamke ikashindikana. Kwa hiyo vijana wenzangu nao wakawa wananipiga piga vita kimaisha, unajua naweza nikawa na hela wakanipola, wakanifanyia vitu vibaya kwa sababu sijapata bado mfadhili wa kunisaidia. Kwa hiyo nilipokunywa dawa, nilipoona kidogo nimeanza kupata nafuu kujitambua, ndio naendelea tu kutokana na hela zangu sishanyang'anya, naomba huko mitaani na kwenda msikitini natoa swadaka, labda pengine niweze kufanikiwa baadhi ya mambo fulani, lakini nakuta bado sijafunguka, naombaomba mitaani, naenda huku kanisani kama huyu dada alivyosema tumekutana njiani, ndio nikawa naelekea kanisani nikamwomba 100. Kwa hiyo najitafuta yani kwa namna kama hiyo, nasoma soma Biblia, vitabu vya dini, msaafu, naokotaga kuni mlimani nauza. Lakini lengo langu pengine labda niweze kufika mahali niwe na nyumba yangu na mke na watoto, na mimi niweze kutunza familia yangu. Maana mdafika muda mwingine kwa sababu sijapata mfadhili, huwa na kawaida ya kuogopa sana watu, vitu vya watu, lakini inanichelewesha kupata mfadhili wa kuweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo kama endapo nitampata mtu atanishika vizuri na atanisaidia, nadhani shida zangu zitakuisha, kwa sababu saa nyingine wananitafutia nguo, vijana wenzangu wanazichana kutokana tuna nguo zenyewe nzuri sana, na wengine wanasema kwa sababu nzuri sana ndio maana huna kwa kuweka nazo. Kwa hiyo kwa kulala kwenyewe nakuwa sina, nalala tu kwenye vijumba vibovu, kula mpaka niombe. Kwa hiyo yani kama endapo ndio nitapata mtu wa kunishika, basi hapo najua kitu ndio itakuwa mambo mazuri. Sasa hiyo ndio shida yangu kubwa.
Una miaka mingapi?
Miaka mimi ninayo karibia sasa hivi nakadiria tu hata inaweza kufika 30 na kitu. Lakini nilizaliwa nadhani 83. Hiyo kwa kukisia, miaka sijaishika vizuri sana. Kwa sababu kutokana na miumbisho ya kimaisha, wazazi wangu muda mwingi hatujaonana, hao waliokufa endapo wao ndio wangenisaidia kurudisha kumbukumbu ya miaka, maana wao ndio wametunza kama wazazi.
Wazazi wako wameshafariki?
Aliyekufa bibi na babu, baba mama wako hai, lakini ni wazee, wazee ambao mimi ndio itakuwa sasa ningewatunza. Maana bibi babu, baba mama wakishazeeka wewe unakuwa mtu wa kuwatunza.
Wako wapi?
Lakini sina uwezo kwa sababu ya haya matatizo. Lakini sasa hivi kidogo nina afadhali. Aliyekufa bibi babu. Baba mama wako Morogoro, Ruaha, Kilombero, Morogoro, mkoani Morogoro. Mkoani Morogoro. Kabla sijakuja huku ndio nilikotoka huko, na walinitoa shambani nikijishughulisha nalima vizuri. Na watu wengine wananunua mipunga kwangu nauza. Lakini ile hali ya kupata mtu wa kunishika sawa sawa ndio ikawa kidogo inanisumbua. Kuna dada yangu yuko Bungu huku naye tulikaga zamani. Shemeji yangu mmoja anaitwa Sadiki, ana mtoto wake Gabu, mwingine Doli Ima. Kaka yangu mwingine yuko Mbezi. Kwa hiyo yani hao wote ndio ndugu zangu, wengine wa Kibonde Maji huko, wengine kule tuliko kutana kule wapi za Kiemu. Kwa hiyo historia ni ndefu. Kwa hiyo hao wote naowasema ndio ndugu zangu mimi na wanaonisaidia mimi. Lakini sasa nakaa tu na baadhi ya watu wengine kama ulivyonikuta kwenye mazingira yale.
Kwa hiyo wewe umesema ukipata mfadhili unaweza ukafanya kazi, unaweza kufanya kazi ya aina gani? Umesoma?
Kusoma nimesoma, hata nikiambiwa ganda yake jina naandika. Nimesoma A E E U kipindi mdogo shuleni. Sasa mimi mfadhili nitakayempata, na huyo mfadhili naye kutokana na kazi ambaye yeye anakuwa nayo, naweza nikampata mfadhili, bwana tulime hapa shambani, unaiweza kazi ya kulima, kufanya biashara mipunga. Tukikutana watu wa hivyo inawezekana. Nikimkuta mtu mwenye labda mwenye gari, mwenye ndege, yani nategemea ujuzi wake yeye ule. Naweza nikapenda kazi yoyote, lakini ujuzi wake yeye ambao unaweza akanifunza.
Mpaka ndege unaweza kuendesha?
Siwezi, lakini nasema ndio maana nategemea ujuzi ambao atanipa. Kama hivi kwa mfano sasa nazungumza maneno kama haya. Saa hizi hapa ninatoa habari, lakini baadaye naweza nikawa Nikajifunza hii kamera na mimi nikaseti vizuri, nikaweza mambo kama haya. Yaani endapo mtu atanifunza hivyo vitu.
Unaonekana una akili nyingi sana. Mirembe ulipelekwa kwamba ulikuwa unaumwa kichaa, malaria au kitu gani?
Mirembe sikufika mahali mpaka kuchanganyikiwa kabisa. Yaani hapa najielewa, hata mtu akinifanyia kitu kibaya najielewa. Yaani kwa sehemu kubwa najielewa. Kilichonichanganya mimi namna tu ya kuishi na watu, pakula, pakulala, mazingira ya kufuafua nguo usafi, pakukaa. Ndio kama hivyo mtu anaweza kanitania kaniona kama chizi, kumbe nguo zangu zikishachafuka inabidi nikaombe ndoo kwa watu. Kama leo nimeenda kwenye choo ya watu, siko kwenye mada ya kusema ya ugomvi, ya kusema watu labda walininyima kitu, anatolea mfano. Nikaenda jamaa, naomba kwenda chooni kujisaidia. Wakaleta maji, wengine tena wakaanza kuniziwia, wakanifanyia fujo, lakini nikaenda kwingine wakanikubalia. Kwa hiyo mazingira tu ndio yananiwekaga kwenye utata, kwenye shida.
Kwenye utata.
Ila kama nitatengenezewa mazingira mazuri, basi nitakuwa safi tu. Nikipata mtu akinitibisha, nitakuwa safi. Kama leo kuna kidogo kimoja nimekunywa kidogo cha ugonjwa, nikatumia basi. Naona vijana wenzangu wengi wanapenda kunywa bia hizi, sigara kuvuta, kutumia bangi, kutumia ugoro. Muda mwingine wananituma mpaka na mimi nikawaletee, mara moja moja nawaletea. Lakini mara nyingi sana sijichanganyi kwenye mambo hayo. Yaani naangalia nifanye kazi nzuri itakayenifanya niwe vizuri, na hata kama nitazidiwa zaidi ya hivi basi nisizidiwe zaidi ya hivi, yani nifike mahali nipone, niwe mzima.
Jamani, watu wa Morogoro, ni ndugu yenu huyu hapa, anaonekana na nguvu kabisa, bado ana akili. Nasemekana alikuwa Mirembe, lakini amesharuhusiwa, lakini hajapata issue ya kufanya. Kwa anazurura mtaani, anaomba shilingi 100, wakimnyima muda mwingine anapigana kutokana na matatizo yake. Watu wa Morogoro jamani, ndugu zake, mumwangalie ndugu yenu, bado ana uwezo wa kufanya kazi, akili yake iko vizuri. Hivyo yani, hebu mtaje mtu wa Morogoro ambaye unamfahamu maarufu Morogoro.
Mimi Morogoro pale, kama nitaweza kumtaja mtu ambaye maarufu nayemjua kutokana na kazi zangu ambazo nazofanya na kama huku nilivyokuwepo, basi pale mimi naweza nikamtaja mtu mmoja. Huyu ni baba yangu mdogo anaitwa Kasimu Mpuma, anafanya kazi ya ubalozi wa maji, na baba yangu mdogo anaitwa Mama Wile. Yaani hao ni ndugu zangu. Nilikuwa natoka kuna kijiji kinaitwa Minepa, naenda kufika kule Minepa juu. Hata ukinipeleka sasa kusema twenda Morogoro, nikishuka nakaa viwanja 60. Naweza nikashuka pale viwanja 60. Watoto wake anaitwa Lameki, mwingine anaitwa Rehema, mwingine anaitwa Wile. Wile huyo ndio anatokana kutokana na naye sema anaitwa Baba Wile, Mama Wile. Kwa hiyo kule ndio nilikokuwa nakaa, na muda mwingine ananiachia kazi nafanya fanya nyumbani, na kwenda kwake na kula chakula. Mwingine anaitwa Sala, mwingine anaitwa Isaya. Yaani hao ni watoto wake ambao ni baba yangu mimi, wewe balozi wa maji. Sijaenda sana kwenye zile kazi za watu wengine kule kwenye makazi mapolisi kule labda nini. Nimetaja tu mtu ambaye kama pale namfahamu kwa pale.
Yaani mtu sasa anataka kukufadhili sasa, atakupata wapi sasa kwa huku Dar es Salaam?
Kwa huku Dar es Salaam, kama pale Dar es Salaam mtu anataka kunifadhili atanipata. Yaani kama akitaka kunifadhili naona kwa mahali nilipozoeleka ni kama hapa Zakiem ndio anaweza kunipata. Ukiuliza Zakiem kuna kijana mmoja yuko hivi yuko hivi, kama ukitaja sifa zangu zilivyo hivi basi ni rahisi kunipata, au ukinitafuta ni rahisi kunipata.
Haya, watakuwa wanaonyesha kabisa video yako, tunamtafuta huyu.
Kana vile maeneo maalum nilipokuwa nakaa kaa sana Zakiem. Kutokana na maisha yale yalivyokuwa magumu ndio sieleweki, mara hapa mara hapa mara hapa, kwa kulala kwenye sina kwa kula. Lakini ukifika Zakiem ukinitafuta sawa sawa unanipata. Kama ulivyonikuta mitaa natoka kule naelekea kwenda huku niliposema kwenye nyumba ya ibada. Ukinitafuta kwa hivyo unanipata.
Haya, asante bwana, wamekusikia.